Hello viewers, mambo vipi? Mnaendeleaje? Nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike channel yetu na hivi iweze kukua. Hawa jamaa bwana wakorofi sana. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeamua wasio wanatoka nje, wanakaa humu. Hawa ni kuroiler wale wanakaa humu hapa. Nimewawekea chenga za mchele na wamezishambulia kupita maelezo. Naona haiko sawa. Kwa hiyo wamebaki hawa watu wanacheza juu, wanashuka chini, wanacheza juu, wanashuka chini. Tunawawekea hii migomba kwa sababu wanaipenda sana. Tukikata ndizi tunawawekea migomba, tunakata ule mgomba mzima tunawawekea majani yale, tunawapeleka kwa nguruwe kwa sababu wanakula sana ndizi na wananiangushia sana migomba. Sasa nimeamua mimi kuwafanyia umafia, hawatoki nje, wanataga hapa hapa, wanakula hapa hapa, tunawawekea chakula. Sasa hizi nataka niwaoshee vyombo vya maji. Nilikuwa nimewapa chenga hizo, wameshambulia kweli kweli. Sasa nataka niwawekee vyombo vya maji. Tunaona wengine wanapanda juu, wanakaa wakichoka wanapanda juu, wakichoka juu wanashuka chini, hivyo hivyo. Sijawapa chakula rasmi, nimewapa tu chenga za mchele, zilikuwa nyingi kwenye huu ungo, wamezimaliza. Sasa nafanya utaratibu wa kuwapa chakula. Kwanza nikawalishe broiler, alafu nifuate hao. Unajua tumebaki wawili tu na bwana Elisha hapa, kwa hiyo tunapambana tunapambana sawa sawa. Unawaonaje? Wanapendeza hawajapendeza? Yeah. Mziki ndio huo, unaona, na wanatetea kweli kweli, wanatetea kweli kweli, wanataga kweli kweli. Sasa nawawekea chakula. Mimi nataka tu nichukue kaungo kangu haka kabla hawajachafua chafua na vinyesi, waendelee kula migomba yao hii. Wanapenda sana migomba hawa jamaa. Wanapenda sana migomba. Wanaendelea vizuri, wanaotetea wanapanda juu, wanaenda kutaga mle kwenye vidubwasha, wanarudi. Wanaenda kutaga kule juu kwenye vidubwasha vile kule, wanarudi chini, wanakula, wanakunywa na mambo mengine yanaendelea. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike Kadala TV. Naomba ushare video kwa marafiki zako, magrupu, ili waje na wenyewe wajifunze kitu. Hapa hawapati dawa yoyote sasa hivi, wako vizuri, walipata chanjo ya Newcastle na Gumboro, sasa wanaendelea vizuri sana. Walishapata dawa za typhoid, minyoo, sasa hivi wanaendelea vizuri sana, wanaendelea vizuri sana, wana afya, ni wazito kupita maelezo. Temba 25, jogoo 25. Yaani wanashindana kwa uzito wa jamaa, wanashindana kwa uzito, wanashindana kwa uzito, wako vizuri mno. Hawa ni kuroiler, hawa ni kuroiler. Unaona yapo kama ya kienyeji kabisa hivi. Hawa ndio kuroiler sasa. Shida yao tu wanakaa muda mrefu. Sasa kukaa muda mrefu hela inatumika nyingi mpaka unakuja kuwatoa. Na kutoa huwezi kutoa wote kwa siku moja kutokana na bei yao. Kwa hiyo unakuta kero zinakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi sina mpango wa kuchukua tena kuroiler. Nikitulia nitachukua Sasso. Kwanza sasa hivi watoto wangu waende shule, wote watulie shuleni, nikilie ada zao, kila kitu kiwe sawa, alafu nitaagiza Sasso. Kwa sasa nitaendelea tu na mchaka mchaka wa broiler kwa sababu hao nauza ndani ya mwezi, mimi nakuwa sawa kabisa. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kama una swali uliza, kama kuna mada hujaielewa we niulize tu au niambie, tunaweza tukairudia ili uielewe vizuri.
Fuatilia utaratibu wa chanjo vizuri, walishe kuku wako chanjo kama zinavyotakiwa. Kwa wale wanaofuga sasa na kuroiler, msisahau chanjo ya ndui. Ni muhimu mno katika umri ule wa wiki 5, ni muhimu mno mno mno. Kwa hiyo mjitahidi sana. Mimi nawapenda sana, muwe na mchana mwema. Love you all.